Mwanangu sio poa ilikuwa. Watoto wananicheki, wananichungulia. Sasa nikashangaa vipi kwani nimefanya nini? Kumbe watoto
Taratibu basi kidogo ndugu yangu, mate, mate.
mwanangu unataka story, unataka nini?
Maana kama masika.
Unataka story?
Hata kama unapiga story, piga story.
Mimi nakupa vitu moto moto baba.
Piga story tuelewane. Lakini ndugu yangu kama masika cha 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 mate ndugu yangu tunachafuana.
Baba basi weka mwamvuli nikupe vitu true. Si unajua? Si unajua mambo yangu? Yaani nimeingia zangu pale, sijataka shobo na mtu, yani nimeenda zangu kukaa chini.
Nimekwambiaje? Taratibu, mvua ya chini chini.
Wewe unataka story, unataka story, mbona mambo hayo tunaleteana?
So nataka sema bado hali sio nzuri.
Kwa hiyo unaleta dharau mwanetu.
Hakuna kama masika imefika vile.
Sasa Masika, Sika movie or Legend of the Sika, unajua?
Maana una twende basi eh.
Sasa nilivyoingia pale watoto wazuri wote kwanza wote shobo kwangu mimi. Si unajua mambo yangu, nimepiga vitu vyangu vile.
Sema muongo bwana wewe kwenye uongo bwana wewe kiboko.
Sasa wewe ukinitoa mimi Tanzania hii, nani mwingine anaongea ukweli?
Kwa hiyo ndo mkweli.
Mimi peke yangu Tanzania, mimi ndo naongea ukweli. Waulize.
Taratibu mate rafiki yangu. Mate.
Yaani mwanetu unajikuta bisho wewe.
Sio unajikuta bisho bro.
Unajikuta bisho sasa mate ya nini?
Bro, sio unajikuta bisho wala nini wala namna gani namna gani.
Ushaelewa sasa? Naingia pale kwanza nikaagiza, nikakaa chini pale. Nimekaa chini kwenye kiti. Nimeagiza kreti 7. Mtu mmoja yani hapa nipo kinitoboa natoka pombe ile. Baba nimekunywa. Yaani watu wamekuja kunichukua na nani, yani gari ndogo ilikuwa imeshindikana, akaja kuchukua fuso. Nikatiwa. So
Ukatiwa.
hujanielewa. So nikatiwa.
Mimi najua umeingizwa. Kumbe watu wamekutia.
Hata kuingiza nyewe mbaya,
Bwana, akisikia ndugu yako sema kwamba huyu asikii sio vizuri, ndio vizuri.
Hapo niekeje hapo. Nikisema nikawekwa nayo uongo.
Ndio hivyo wewe ndio komitiwa kwenye basi umeingizwa.
Nikitiwa nayo uongo. Kuingiza nayo uongo.
Basi umewekwa. Kama hutaki basi tuulize mashahidi, kuwekwa, kutiwa, kuingizwa. Wewe umefanyaje?
Hapo nilibebwa.
Ukaingizwa.
Sasa nikaingizwa.
Kwa sababu ukisema umetupwa jalalani, lakini wewe umeingizwa ndugu yangu wewe. Ulichukuliwa ukaingizwa. Ungekuwa kama umebebwa.
Nilichukuliwa nikapandishwa, nikapandishwa.
Sio kweli. Aliyepandishwa mashetani, yani mashetani wanapandishwa au juu ya mlima ndio mtu anapanda.
Sasa mimi mwenyewe shetani. Mwenyewe nusu shetani nikapandishwa.
Basi ndugu yangu wewe, mambo mimi hata siyafuatilii, ila mimi nikiangalia sasa hivi mpira wa sasa hivi na wa zamani ni tofauti sana kabisa.
Kunitoa mimi mwingine nani sasa hapo Bongo huyu mchezaji mzuri?
Kwa wachezaji, wachezaji wazuri wapo, mbona hapa Bongo wazuri ukiachana na wewe.
Nani kunifikia mimi? Nani kunifikia mimi?
Yaani kuna wa zamani kabisa ambao kipindi hicho kwa wachezaji kama Baraka Mwishema, Jana Ajabu.
Unaona huu mguu baba huu? Huu mguu. Waulize wenzako mtaani. Sio poa huu mguu. Baba napiga boli. Cheza na mie kabisa.
Mwenyewe nikiangalia na ile bora unalizungumza. Kwa kweli umeamua.
Ngoja. Poa.
Bora mwenzio kwa busy kwa ajili mambo yake ajui nini.
Tulia.
Hizi perfume za hii perfume ya Chibu Dangote, hii perfume ya Chibu.
Tulia. Mwanetu unajifanya bisho.
Hii perfume hii ndio nakuja kuna
Perfume hii, perfume hii, perfume hii.
sasa.
Ngoja mwanangu, wewe unajifanyaga bisho.
Wewe mwanangu ujue.
Tulia mwanetu.
Basi sikia wewe mwenyewe kwa busy na mambo yake. Toka mwanzo tunaongea mimi na wewe. Wewe unataka kumuonesha masuala ya kunguni muoneshe huyu ndo nini?
Subiri sasa. Tunaelekezana.
Toka mwanzo nipo mimi na wewe masuala ya kunguni ndio kumuonesha huyu nini?
Wewe unanita,
Huyu asikii chochote, achana naye bwana ndugu yangu. Hii perfume Chifu Dangote si ndio mimi.
usiniambie sasa kusikia. Wewe unajifanyaga wewe bisho. Kwanza unakumbuka siku ile unizalisha?
Subiri basi ndugu yangu.
Unakumbuka unizalisha?